Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai amemtaka mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Mussa Assad kufika mbele ya kamati ya maadili na kujieleza kuhusu kauli aliyoitoa nchini Marekani katika mahojiano na vyombo vya habari ikidaiwa amelidhalilisha bunge kwa kusema kuwa ni dhaifu. Spika Ndugai amemtaka CAG kufika kwa hiari yake kwenye kamati ya bunge Januari 21 mwaka huu, huku pia akimtaka na mbunge wa jimbo la Kawe Halima Mdee kufika kwenye kamati hiyo Januari 22 mwaka huu, akidaiwa kunukuu maneno ya CAG kuwa bunge ni dhaifu. Allen Silvery ana taarifa zaidi.
Spika Ndugai anajitokeza mbele ya waandishi wa habari jijini Dodoma ikiwa ni siku chache baada ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Mussa Assad kuzungumza na vyombo vya habari huko nchini Marekani, ambapo Spika Ndugai amesema CAG Profesa Mussa Assad alitoa kauli ya kudharau bunge.
Pamoja na kwamba analindwa na katiba, namshauri sana CAG ajitathmini upya. Hatutavumilia hata dakika moja kudharauliwa na mtu yoyote, na tutakasirika zaidi dharau hizo ukizifanya nje ya nchi. Kwa hiyo CAG Profesa Mussa Assad anapaswa kufika kwenye kamati hiyo niliyotaja ya maadili ya Bunge tarehe 21 mwezi huu 2019. Na kazia wito huu atokee tarehe 21 ili aende kujieleza kwenye kamati na kuthibitisha maneno yake huko Marekani. Na mnafahamu pamoja na kwamba hatuna polisi hatuna nini, lakini tuna uwezo wa kumleta mtu kwa pingu. Kwa hiyo natumaini wito huu atauzingatia, kwa sababu nataka kumhakikishia sisi sio dhaifu. Lakini pia tunatoa wito maalum kwa Mheshimiwa Halima Mdee na yeye afike mbele ya kamati ya haki, maadili na madaraka ya Bunge tarehe 22 mwezi wa kwanza 2019 kwa maneno aliyoyasema hivi karibuni kupitia mitandao na picha zake zinaonekana, na mnukuu, anasema Halima Mdee kwamba roho ya mwenendo wa nchi inategemea uimara wa bunge. Sasa CAG amesema bunge ni dhaifu. Ni kweli, na mimi kama mbunge vipindi vitatu nathibitisha hilo. Na yeye naye aje naye, baada ya kusemea vichochoroni huko aje aseme. Na ikumbuke huyu tumeshampa adhabu kadhaa huko nyuma kwa kutokuweza kutawala ulimi wake na mdomo wake, lakini bado anajiingiza katika matatizo kila wakati. Nimhakikishie hatujachoka, sisi si dhaifu kama anavyofikiri.
Katika hatua nyingine, Spika Ndugai mbali na kulani kitendo hicho cha kudharau bunge kinachodaiwa kufanywa na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Mussa Assad, pia ameonyesha kusikitishwa na jambo hilo.
Na kamati kama haijajiridhisha na jambo inahitaji ukaguzi zaidi, ni wao wanaoagizwa kwenda kukagua zaidi na kuleta ripoti. Kwa hiyo kama kuna upotoshaji wowote ndani ya kamati ya bunge na bunge, kwa maana hiyo, kwa sababu kamati inapokaa ni kama bunge limekaa, na kama profesa anasema maneno haya, basi mpotoshaji namba moja ni yeye na maafisa wake, kwa sababu wao ndio wameenda field, wao ndio wamekagua, wao ndio wanaleta ripoti, wao ndio washauri wa kamati. Kama bunge alikuchukua hatua, hatua zipi alitaka bunge lichukue?
Sasa ni wazi kwamba mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Mussa Assad anahitajika mbele ya kamati ya maadili ya bunge kutolea ufafanuzi juu ya kauli yake aliyotoa nchini Marekani kwamba bunge ni dhaifu. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Kauli ambayo aliitoa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Mussa Assad akizungumza na idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa UN iliyomtia matatani ndiyo hii.
Ni jambo ambalo kimsingi ni kazi ya bunge. Kama tunatoa ripoti inaonyesha kuna ubadhirifu halafu hatua hazichukuliwi, huo kwangu mimi ni udhaifu wa bunge. Bunge linatakiwa lisimamie na kuhakikisha kwamba pale penye matatizo basi hatua zinachukuliwa.
Sasa sisi kazi yetu ni kutoa ripoti tu, na huo udhaifu nafikiri ni jambo la kusikitisha, lakini ni jambo ambalo tunaamini muda si mrefu huenda litarekebishika. Lakini tatizo kubwa tunahisi kwamba bunge linashindwa kufanya kazi yake kama inavyotakiwa. Na sitaki kuwa labda nasema jambo hili kwa sababu kuna husisha watu fulani hapana, lakini nafikiri bunge likifanya kazi yake vizuri, hata udhaifu ambao unaonekana utakwisha kabisa.